Video ya Tems, kusema ukweli, mi pia ni moja kati ya watu ambao wameitazama, and of course namna ambavyo Tems alikuwa anacheza, namna sasa hivi anavyoonekana, mi namfananisha na Irene Uwoya. Kimtazama Irene Uwoya na Tems, zile body structure zao zinaendana, zinalandana fulani hivi. Hata Irene Uwoya pia na mwili fulani hivyo kinyamwezi kinyamwezi sana. So watu wamekuwa wakizungumzia sana hiyo story ya Tems, the way ambavyo anaonekana na show ambayo alifanya majuzi hapa, namna ambavyo alikuwa anacheza na nini. Nikaja kugundua kwamba sio tu wanaume wa Kitanzania ambao wanapenda mwanamke ambaye akiwa na muonekano labda akiwa na kiuno kikubwa na vitu kama hivyo, nadhani mshanielewa, umbile zuri labda la lombono manane na vitu kama hivyo. Ndio maana wanawake wengi wa Kiafrika wanaenda kufanya surgery kutengeneza shape na vitu kama hivyo. Nadhani ni kitu ambacho kinapendwa na watu wote duniani, kwa sababu Tems wakati ana performs unaona kabisa wazungu namna ambavyo walikuwa wanashangilia wakati Tems anajitingisha. So kupitia hicho ni kwamba tafsiri yake ni kwamba watu wengi wanapenda muonekano huo kuutazama. Sio lazima labda uwe na mtu wa namna hiyo, lakini kwenye kuosha macho nadhani ni kitu ambacho so Tems amezua mambo mengi uko mjini, uko duniani. And of course me Tems hapa Bongo namchukulia kama Irene Uwoya. Irene Uwoya bana ni moja kati ya watu wenye mwili mzuri sana. Yani she deserve when akisema kwamba yeye ni queen. I think ana deserve better. Nadhani hata jina la queen lenyewe sidhani kama linamtosha. So hivyo Tems amekuwa akiwashangaza watu kulingana na mwili wake. Inawezekana ukawa ngoma zake nyingi uzifahamu vizuri, lakini mwili wake umekuwa kama kivutio kwenye shows zake ambazo anafanya, na pia mashabiki zake wanapenda namna ambavyo Tems akiwa anatingisha zile nyama vizuri kabisa, watu wana